Haleluya. Basi Baba Askofu, askofu wetu mpendwa sana, Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, kansela wetu wa jimbo Father Vincent, Father Dennis paroko wetu, maparoko wasaidizi, mapadri wote, watawa, mpendwa sana frateri wetu Andrea, watumishi, wanakwaya na nyie wabatizwa na nilipata kipaimara leo, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya kamati tendaji, kwa niaba ya halmashauri ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, niungane na Baba Paroko kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika usiku wa leo. Tumeianza safari ya Kwaresma ilikuwa tarehe 14 Februari. Tumetembea, tumesali, tumefanya matendo ya huruma, tumekuwa na toba. Ndio maana leo tumeweza kuwa na furaha kubwa hivyo. Basi tumshangilie Mungu. Basi kama tulivyoambiwa na Baba Askofu, kila mtu ana Galilaya yake. Mimi nina Galilaya yangu na wewe una Galilaya yako. Kila mtu aende, Yesu ameshatangulia kwenye Galilaya yako. Nenda ukakutane naye, kamwabudu, kamshukuru, kaseme naye, kalie naye, kacheke naye, yuko tayari, ametangulia kwenye Galilaya yako. Basi tuendeleze haya mambo mema tuliyotembea nayo tangu tarehe 14 Februari. Tusiyaache, tuendelee nayo. Najua mbele yetu kuna kazi kubwa, Baba Askofu hajanituma, lakini nawakumbusha ni wajibu wangu. Tunajenga kanisa la Bikira Maria mama wa Mungu, na sisi ndio wahusika wakuu, kwa sababu sisi ni cathedral. Sasa tunajaa cathedral nyingine. Tarehe 30 mwezi wa 5 kila mbatizwa anatakiwa kuwakilisha shilingi 2,000. Ni chanzio tu, sio haiwezi kujenga nyumba, lakini ni chanzio. Kwa hiyo nawakumbusha, hiyo chanzio ni kima cha chini. Ukiweza zaidi na ubarikiwe. Haleluya. Muwe na Pasaka njema.